Bwana Yesu asifiwe sana, mpenzi mtazamaji ambaye unanitazama wakati huu kwa njia ya mitandao ya kijamii. Ninakushukuru sana unayetufuatilia. Mungu akubariki. Usisahau kusubscribe channel yetu ili taarifa mbalimbali pamoja na mafundisho ya Mungu viweze kukufikia kwa urahisi. Kwa hiyo usisahau kusubscribe channel yetu ya Waabuduo Halisi HWH. Tunalo neno ambalo litakusaidia kuyafanya maisha yako yapige hatua kutoka hapo ulipo kwenda mahali pengine ambapo Mungu amekusudia uweze kwenda. Na ninatamani ujue siri ambayo umefichwa na adui ili usije ukafanikiwa kwenye maisha yako. Kuna namna unapita mahali unatamani utoke hapo, lakini unajikuta unashindwa kutoka hapo. Kwa nini? Kwa sababu umefichwa siri na adui ili usitoke hapo. Na kwenye kitabu cha Waefeso sura ile ya 6, unaona Biblia inaonyesha kwamba vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama, lakini inaonyesha kuna kitu kinachoitwa hila za shetani. Hila za shetani ni namna anavyoficha vitu, anaficha mambo, anaficha jambo ili watu wasiweze kujua na kuweza kutoka kwenye hiyo shida ambayo wanaipitia. Sasa unahitaji kufunuliwa siri ambazo zitakufanya wewe uweze kutoka kwenye tatizo ulilo nalo. Sasa unahitaji nguvu ya ufunuo ambayo hiyo ni kipawa cha Roho Mtakatifu. Anapokiachilia ndani ya mtu Mungu, hicho kipawa cha Roho Mtakatifu kinaweza kufunua siri mbalimbali ambazo adui amezificha ili wewe usizione. Kwa hiyo nataka ujue jambo la kwanza, ili uweze kujua siri ambazo adui amezificha, unahitaji kipawa cha Roho Mtakatifu. Kipawa cha Roho Mtakatifu ni nguvu ambayo inatusaidia sisi kuona mambo mbalimbali ambayo adui ameyaficha. Na kanisa la kwanza la mitume ndicho kitu pekee ambacho kiliwasubirisha karibu siku 50 wakiwa mahali pamoja. Walikatazwa wasifanye chochote na Yesu, wasubiri ahadi ya Baba ambayo alikuwa amewaambia atawaletea msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu ili awasaidie, ili awaongoze. Kwa hiyo wewe ambao unateseka, unataka kutoka kwenye tatizo fulani, lakini adui amekuficha siri, unahitaji kipawa cha Roho Mtakatifu ili kikisha kuwa juu yako kitakusaidia kukufunulia siri mbalimbali ambazo maadui wamezificha, na malengo yao hawatamani utoke kwenye hiyo shida unayoipitia. Ndio maana watu wengi wanaweza wakabebwa hata usiku wa manane, wakafanyishwa kazi nzito za kulima mashamba na mipunga kwenye mashamba ya watu, lakini wakiamka wanaona tu wamechoka, lakini hawajui kwa nini wamechoka, maanake wamefichwa siri. Lakini mtu mwenye jicho la Roho Mtakatifu anapokuja mchawi kwako, Roho Mtakatifu atakuonyesha, atakufunulia kwamba hapa kuna kitu kisicho cha kawaida. Unapata jicho la kuona, unaweza kuwashughulikia hao wachawi kiroho kama alivyofanya Paulo, alivyoshughulikia yule mchawi Elima. Maana Roho Mtakatifu alimuonyesha kwamba huyu ni adui wa haki, akampiga upofu, akaanza kuzunguka zunguka. Mtu wa Mungu ambaye unanitazama wakati huu, kipawa cha Roho Mtakatifu kitakusaidia wewe kuwaona maadui, kwa sababu hiyo ni karama ambayo Mungu ameiachilia kupitia Roho Mtakatifu ya kutusaidia hutufanya sisi tuweze kuvuka kwenye changamoto ambazo adui ameziandaa mbele yetu. Kwa ninajua kuna mahali fulani unahangaika sana, unataka utoke. Kuna shida fulani unahangaika nayo sana, unataka utoke. Unashangaa ndoa yako ina migogoro, unataka utoke, lakini unashindwa kutoka kwenye hiyo shida. Afya yako haiko vizuri, unatamani kutoka kwenye hiyo shida, lakini unashindwa kutoka kwenye hiyo shida. Kumbe kuna watu ambao wanakuchezea na wewe kwa sababu huna nguvu ya kuwaona, huna nguvu ya ufunuo, unajikuta miaka nenda rudi unateseka juu ya jambo hilo. Leo ninakupa siri. Roho Mtakatifu ndiye kiongozi anayeweza kukupa nguvu ya ufunuo ndani yako, kufunulia kuwaona watesi wanaokutesa kwenye maisha yako. Mpenzi mtazamaji ambao unatazama wakati huu, usipuuze uwepo wa Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Usitembee kama wengine wasio na maarifa haya wanavyotembea pasipo kumtegemea Roho Mtakatifu, na wanapuuza juu ya habari za Roho Mtakatifu. Hakuna mtu mwenye huduma amewahi kufanikiwa nje ya Roho Mtakatifu. Hakuna mtumishi wa kweli amewahi kufanikiwa nje ya Roho Mtakatifu. Hakuna mwana maombi anaweza kufanikiwa nje ya Roho Mtakatifu. Hakuna mtu anaweza kuwa huru kweli kweli akikosa uongozi wa Roho Mtakatifu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji ambao unanitazama wakati huu, Mungu amenipa neema ya kuzungumza na wewe kwa habari ya kuhitaji nguvu ya Roho Mtakatifu ili kufunulia siri ambazo adui amezificha juu ya maisha yako, ili upate kutoka kwenye tatizo, upate kutoka kwenye shida, upate kutoka kwenye mateso ulio nayo. Na hapo ndipo unahitaji kufanya utakaso juu ya maisha yako kila siku. Unahitaji kusoma neno la Mungu kila siku. Unahitaji kufunga mara kwa mara na kutafuta utakatifu, ili nguvu ya Roho Mtakatifu iendelee kutunzwa ndani yako, ili ikufunulie juu ya mambo mbalimbali ambayo unatamani kuyajua juu ya maisha yako. Nitakupa mfano. Mimi nimekuwa nikifanya huduma. Siku moja nilikwenda Moshi. Nilipokwenda Moshi, kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ameandaa agenda kwa siri, akaandaa chai kwa ajili ya watumishi, lakini ndani yake akiwa amenuia maneno kwamba wale watumishi wasilete matokeo mazuri juu ya lile eneo, kwa sababu yeye alikuwa ni sehemu ya chama cha washirikina wanaozuia watu wasiweze kumjua Mungu. Usiku wa manane Mungu akanifunulia siri juu ya yule mwanamke. Nikaona akiandaa hiyo chai, na asubuhi wakati tunaelekea kwa ajili ya huduma, ndipo wenzangu walitangulia akawadaka wakaenda wakanywa ile chai. Lakini mimi Mungu aliponionyesha usiku nilipofika pale, akanirudishia ile ndoto, yale maono, ule ufunuo, nikamtambua kwamba ni huyu mwanamke. Kwa hiyo ile chai sikuweza kunywa, maana tayari nilionyeshwa kwamba haiko vizuri. Na siku hiyo Mungu alifanya ishara na ajabu sana kwenye ule mkutano, kwa kuwa mimi nilisimama kuhubiri kwenye ule mkutano. Watu wengi walifungulia, watu wengi wakaokolewa. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu alinionyesha juu ya mtu mbaya ambaye aliandaa uharibifu. Ni maombi yangu Mungu akuonyeshe watu wabaya kupitia nguvu ya ufunuo, akuonyeshe wachawi ambao wanazuia miujiza yako, akuonyeshe watu wabaya ofisini kwako, ili upate kujua namna ya kuwatoka wasiweze kuleta madhara kwako, au ujue namna ya kuwashughulikia kiroho ili wasiharibu maisha yako na familia, ili uendelee kumwona Mungu akiendelea kukuzidisha na kukuongeza kila itapo leo. Ni maombi yangu, ninakuombea baraka za Mungu ziendelee kukufunika, kwa sababu umekubali kusikiliza neno la Mungu ambalo ndiyo taa na mwanga wa kuangaza maisha yetu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2, tunaona kanisa la kwanza wanashukiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste.
Walikuwa mahali pamoja, Biblia inasema kukaja kutoka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo, ukaijaza ile nyumba, na zikaja ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto, zikawakalia kila mmoja wao, wakaanza kusema kwa lugha kama Roho alivyowajalia. Manake walijazwa, kila mtu akapata cha kwake. Mungu amegawa vipawa mbalimbali ndani yetu ili kazi ya Mungu itendeke. Nisikilize, kupitia nguvu ya ufunuo, Mungu akusaidie ili uweze kuzikwepa hila za adui na kuharibu mipango ya maadui ambayo unaiandaa juu ya maisha yako, juu ya familia yako. Ni maombi yangu utakuwa na kiu ya kujazwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Na mimi naomba nikuombee kipawa cha Roho Mtakatifu. Wewe ambaye ukitaka kuomba unashindwa, unataka kuhubiri sana lakini unajikuta huwezi, unatamani kufanya mambo makubwa ya kimungu lakini huwezi. Kwa nini? Kwa sababu adui ametengeneza hila ya kuzuia mwelekeo wako wa kihuduma. Nataka nikwambie, utakapojazwa kipawa cha Roho Mtakatifu atakuelekeza, atakufunulia, atakuonyesha juu ya watu wabaya na utawashinda kupitia jina la Yesu. Basi naomba niombe kwa ajili yako baada ya maneno haya machache. Na tamani siku zote kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu ili zikusaidie katika kukufanya uweze kufanikiwa katika maisha yako ya kila siku. Naomba nitamke maombi haya kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba neema ya Mungu iwe juu ya huyu mtazamaji anayenitazama, ikakalie maisha yake. Neema ya Mungu iwe juu yake, nguvu ya Roho Mtakatifu iwe juu yake, ikimfunulia mambo mbalimbali ambayo maadui ameandaa ili apate kuwa mshindi na zaidi ya kushinda kupitia jina la Yesu Kristo. Ninakemea kila roho zote ambazo zimekuwa zikizuia nguvu ya Mungu ndani yake, yale mapepo, maroho ya mizimu yote ninayapiga ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Akapokea ishara ya Roho Mtakatifu saa hii, akamwone Mungu akimwezesha kufanya mambo makubwa kwa utukufu wa jina la Yesu. Nami nimetamka haya kwa imani, nawe mtazamaji wangu sema amen.